Kijana, mkeo ndo chanzo cha matatizo yako na ndiyo sababu ya wewe kutofanikiwa katika maisha yako.
Kivipi sasa mtaalamu?
Kijana, nikikutazama mbona wewe ni tajiri sana. Ulipaswa kumiliki magari, ulipaswa kuishi maisha mazuri, ulipaswa kuwa na majumba ya kifahari, lakini kwa huyu mke uliye naye, huyu mke uliye naye, hata baskeli hutokuja kumiliki.
Sasa mtaalamu, unasema kwamba mimi mke wangu ndo chanzo cha matatizo yangu, na ukizingatia kweli hata baiskeli yenyewe sina. Nitatumia njia gani au nifanye kitu gani ili hivyo vitu viweze kuja kwangu, hayo majumba, magari niweze kuyamiliki?
Shika hiki kisu. Shika hiki kisu. Nenda kamuue mke wako kwa mikono yako wewe mwenyewe, na kilichobaki niachie mimi, na huo ndio utakuwa mwanzo wa mafanikio yako.
Sasa mtaalamu, unaniambia kwamba nichukue hichi kisu niende nikamuue mke wangu, na hizi pesa natafuta kwa ajili ya mimi na mke wangu, na hizi mali natafuta ili nikafurahi mimi na mke wangu. Sasa kuna maana gani ya mimi kuzipata hizi pesa wakati mke wangu tayari anakuwa hayupo duniani? Nitafurahi na nani sasa mtaalamu?
Kijana, huu ndo msaada wangu niliokupatia. Sasa wewe utachagua kati ya pesa na mapenzi. Ukichagua pesa, fata nilichokuelekeza, na kama unachagua mapenzi, nirudishie kisu changu.
Sasa mtaalamu, kwani hatuwezi tukafanya namna yoyote au tukabadilisha hata masharti?
Ondoka, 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 ondoka!
Mume wangu, shida nini? Mbona unakuja unajificha ficha hapo? Kuna tatizo mume wangu?
Nihurumie, nihurumie.
Mke wangu, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Pia naomba unisamehe.
Kusamehe kwa lipi mume wangu?
Nilikuahidi vitu vingi mke wangu, nilisema ningetoka kazini nitakuletea vitu vingi, lakini mwisho wa siku nimerudi sina chochote. Nimerudi hapa mke wangu.
Yaani hicho ndo kinakupa shida mume wangu. Unakuwa unakuja hapo unalia, hauna amani. Mwenzio mimi sipendi. Usichokijua, mimi mke wako sina haraka na hivyo vitu. Maana vinatafutwa, sawa? Alafu unatakiwa kujua kwenye kutafuta kuna kupata na kukosa. Huenda leo umekosa, amini siku nyingine utapata baba, sawa? Riziki mafungu saba, la kwetu halijafika, sawa baba? Siku likifika utafurahi.
Nihurumie, nihurumie, ya dunia.
Kaka, bwana mguu ni wa kwako. Siku ya kwanza nilikuja, tena siku ya pili nimerudi.
Sawa.
Nakumbuka ulinielezea kwamba kuhusu na ile swala la umaskini, umeona? Ulinielekeza kwa mtaalamu niende, lakini nikafika mtaalamu nikamuelezea, ila akaniambia suluhisho la matatizo yangu niweze kuondokana na hii hali inabidi nimuue mke wangu. Lakini nikambishia, nikamwambia bwana, mimi mke wangu nampenda. Akaniambiaje niweze kuondokana na haya matatizo inabidi nimuue mke wangu, akanipatia na kisu. Sasa kaka, ili swala yani mpaka nashindwa hata nifanyaje, na mke wangu nampenda kaka.
Lakini sasa mimi nikukumbushe kitu. Wakati unaenda kule, ulitakiwa ujue kwamba hakuna mtaalamu yoyote au mganga yoyote wa kienyeji ambaye anaweza akakutatulia matatizo yako, au akakusaidia shida yako uliyoenda nayo pale bila wewe kutoa kitu chochote au bila kukupa masharti yoyote. Labda hapa cha kuangalia na kujaribu kubalance, tuone uzito wa hilo sharti alilokupa, lakini pia tuone tunafanyeje. Na mimi ulivyonifuata mara ya kwanza ukanielezea maisha tunayoyaishi kwamba wewe umechoka ndugu yangu. Sasa mimi siwezi kuwa na ajizi au na roho mbaya wakati nimeona watu wengi wananufaika, wanatajirika, wanamiliki pesa kwa kupitia yule mzee. Unaona? Sasa na mimi kaona ndugu yangu wewe unaweza ukanufaika pia, ukawa tajiri, yani wewe hapo kukaa kiti kimoja na hawa akina Mo, akina Bakhresa ni swala la kawaida sana, yani ukishatimiza yale masharti ya yule mtaalamu. Kuna mimi nikaona ndugu yangu, kwa nini uendelee kuteseka na haya maisha umeachoka, na wakati mimi msaada wa kukupa ushauri upo. Sasa mimi lengo langu na ushauri wangu wa mwisho ni wewe tu ndugu yangu. Sikiliza moyo wako unasemaje. Kama unasikia ndani ya moyo wako unasema unapenda sana utajiri, fresh tu. Lakini kama unaona unapenda sana huyo mwanamke bado unampenda ndani ya moyo wako, basi achana na utajiri, endelea na baby.
Sasa kaka, sawa pesa naipenda. Kwani ndugu yangu wewe pesa uipendi? Wewe ni hali ya maisha hata tunayoishi.
Mimi utajiri napenda sana tu. Yaani kumiliki pesa, watoto wakali nini? Napenda.
Kwani hujaenda sasa kwa mtaalamu?
Sasa hapo ndo kuna issue hapo. Na hapo ndo kuna point. Unajua mimi ngoja nikwambie kitu. So, unaona huyu mtaalamu alivyokuambia kwamba umuoe mkeo ndo utakuwa tajiri. Sasa kama hujajua, hiyo ni sadaka, hiyo ni shukurani. Si umeelewa? Sasa haya. Mfano mimi nimeenda kutafuta huo utajiri. Haya, mimi natoa shukurani gani? Kwa sababu mimi sina wazazi, sina ndugu hapa. Watoto sina, mke mwenyewe sina. Haya, mimi natoa nini sasa?
Kwani kaka wewe kuhusu mke si unaweza ukaoa ndugu yangu?
Hapo sasa kuoa mada nyingine. Hiyo kuoa ni mada nyingine. Na ndio maana mimi hapa nilikuwa navuta vuta upepo. Sasa wewe ndugu yangu, huyo mkeo mwaka wa 4 huu hata mtoto mmoja hamjapata. Sasa wewe unategemea nini? Ina maana yule hata faida hana. Baba mimi sitaki niingie sana, lakini kama una akili hapo ushaelewa.
Da kaka, hili swala ni gumu sana.
Swala ni gumu, lakini sasa kama pesa tunazitaka tutafanyaje? Na ukishafanikiwa wewe ni sawa na mimi nimefanikiwa.
Da, basi sawa, nitajua namna ya kufanya.
Lakini sikiliza sana moyo wako. Mimi hapo siwezi kuongeza neno.
Hodi. Hodi.
Karibu. Shikamoo.
Toka nitoke miguu yangu kufika hapa nimesemea salamu nyingi sana. Samahani. Nitie huyo mmeo.
Mume wangu. Mume wangu mimi hayupo toka asubuhi, mimi humu ndani nipo mwenyewe.
Dada, sura yako ni tofauti na kile unachokiongea. Samahani, nitie mmeo.
We!
Karibu mzee. Kwa ndani nimelala huko da, sema kambona niita. Karibu.
Okay, ulikuwa umelala. Acha nikwambie kitu kimoja. Kilichonileta hapa. Sasa kelele tusikie majirani. Wala mke wako ulimleta mwanzoni. Nilija kodi ya nyumba niondoke.
Sasa mzee, najua unanidai. Ila nilikuwa naomba univumilie japo wiki moja tu kuja.
Wewe koma. Nikuvumilie nini? Wiki gani? Hiyo miezi 6 wiki ngapi? Miezi 6 na wiki ngapi? Acha kunivuruga kijana, acha kunizingua, acha kunielimisha majini yangu nimetoa kule kistaarabu. Na hapa naongea taratibu mke wako asisikie. Tunalipana kistaarabu, kishikaji, kibaharia. Kwa sababu wewe unafanya mauzauza. Nimefika hapo kutoka nduki moja, bubu nikakimbia wazazi sijakuona. Kaja mwanamke wako mnabadilishana. Unakuja wewe afu unakuja mbeti nilikuwa nimelala juu mzee juu nini utajua mwenyewe. Sana hivi. Nakupa siku hizi 3 ya urafiki kama urafiki, ya kuvumilia. Ya pili, ya tatu nikigusa hapa nisikukute wewe ama nisikute huyu mke wako ama nikute vyombo hapa vinaondoka vyenyewe. Ni hilo tu jepe.
Asa mzee, samahani. Siku tatu ni ndogo mzee. At least nimekuomba walau wiki moja tu. Hela yako utaikuta mzee wangu.
Nimekwambia hiyo miezi na wiki ngapi? Sitaki kwaya, punguza kwaya. Siku 3. Nisikute ama nikute vyombo vinaondoka vyenyewe na miguu yako.
Siku tatu ndogo mzee. Mtaalamu, nimerudi kwako kwa mara nyingine. Masharti ulionipatia nimeshindwa. Kumuua mke wangu ni ngumu. Nimejaribu karibia mara tatu, nimeshindwa. Nimerudi kwako, huwezi kunibadilishia japo hata masharti. Niambie chochote nitafanya, ila sio kumuua mke wangu mtaalamu.
Kijana, sina masharti mengine. Mimi nilizani umekamilisha kazi yangu, alafu umerudisha kisu changu. Sasa nilikwisha kwambia utachagua kati ya mapenzi na pesa, na kama unachagua pesa, nilikwisha kwambia nenda kamue mke wako, na kama unachagua mapenzi, nirudishie kisu changu.
Nakuomba kwa mara nyingine. Nipo tayari kufanya chochote utakachoniambia, ila tu sio kumuua mke wangu. Mke wangu nampenda sana.
Sina msaada mwingine, sina msaada mwingine, sina cha kukupatia, sina masharti zaidi ya haya kijana. Nimesema kama umeshindwa, rudisha kisu changu, rudisha kisu changu kama umeshindwa. Sina msaada mwingine.
Kijana, mkeo ndo chanzo cha matatizo yako na ndiyo sababu ya wewe kutofanikiwa katika maisha yako.
Sasa wewe ndugu yangu, huyo mkeo mwaka wa 4 huu hata mtoto mmoja hamjapata. Sasa wewe unategemea nini? Ina maana yule hata faida hana.
Ndoto zingine hizi. Sasa mke mimi nimetoa wapi? Mama naua. Nani? Oh, anakuja bwana. Mzee Kisado. Asubuhi.
Alafu nikwambie hilo jina kuita mzee Kisado, hilo toa mzee, mimi naitwa Kisado. Alafu najua utasema za asubuhi kwa sababu naamka sasa hivi saa 4 inaelekea saa 5. Nikwambie rafiki yangu, kuna mambo mengine unajileteleza mwenyewe. Ni kupangisha humu. Yaani nimekuweka tu kama mshikaji. Hizi nyumba ni za ukoo rafiki yangu. Sasa unakaa saa 5 siku umelala tu. Yeye anagonga mpaka vidole vimeshakuwa sugu. Gongo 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 wenyewe kugongea tu mwana.
Sasa mzee unavyosemea kuhusu kulala. Sasa nitafanyaje? Mimi kuna michongo yangu mimi haijaitiki. Sasa ndio maana hata ningeamka asubuhi nitaenda kufanya nini?
Michongo inapatikana kwa kulala kweli. Unalala mpaka siku saa 4. Huyu mama nani? Mama nani? Huyu mama nani? Huyu mwenzio. Watoto wanaliaga tu watoto, lakini ananilipa vizuri huyu. Ananilipa vizuri. Huyu mama ji Fatuma huyu kamanda ji nani huyu? Huyu mgambo huyu. Ananipa vizuri.
Lakini wewe nakupangisha kama kiurafiki. Nyumba unaishi unajisahau kabisa. Tutafika kweli mbangu.
Sasa bwana mshikaji wangu, najua univumilia, ila tu kitu ambacho mimi tu nikuombe, sawa? Wewe mshikaji wangu, afu rafiki yangu, sote ni wanaume.
Sawa.
Mimi kwa sasa hivi mimi mambo yangu mimi yamekaa vibaya. Mimi mwenyewe sio kwamba napenda kudaiwa. Inaniuma. Umeona? Sema tu mimi mchongo wangu mimi ndo haijatiki. Yaani kila najaribu kuseti hola.
Okay, sawa. Fanya kitu kimoja. Baba mwenye nyumba, unaita mzee. Mimi sio mzee, naitwa Kisado. Hilo jina nitoe kwanza hilo. Sasa sikilize. Kulala haifai. Ingia ndani, badilisha nguo, tuingie pale. Kuna kazi pale ya kufagia. Tukazozoe kule Mama Juma manani kule kuna dampo kule kapiga piga kazi mwanangu atatulipa. Badilisha nguo tuende.
Sasa mzee,
Acha kusema mzee. Hilo kwanza nitabadilika. Niite Kisado.
sasa mimi
Unanitaja mzee? Wewe una ndevu, mimi nanyolea chuma hii au nanyolea panga? Nanyolea wewe.
sawa Kisado,
Hapo sawa.
sasa mzee Kisado, sasa mimi nakubeba taka wapi na wapi sasa?
Wewe unataka taka, unataka hela. Sawa. Ingia ndani tubadilishe. Usio mjinga mjinga unalala mpaka saa 4 sasa watu majirani. Ingia ndani tubadilishe. Ingia ndani badilishe nguo tuondoke. Fanya twende mama. Nalala, nalala tu, nalala. Fanya twende au acha mambo yako bwana, twende bwana.
Wewe nenda, mimi nitakukuta bwana.
Badilisha twende.
Tangulia bwana, mimi nitakukuta.
Yaani unalala tu. Nyumba yangu unajienjoy tu. Kwa hiyo unaenda ama niende?
Nakuja, tangulia.
Natangulia ile ujue tu na kudai. Ala, hapo wewe juu unanichukuliaga hivi nikasirike ama nirudi ama niende? Ah, tunaenda ama twendi? Oa. Sawa. Wewe lala tu, lala kabisa. Na ulale kabisa mpaka saa 14 kesho. Ala.
Naam, naam.
Umesahau simu?
Ao, nilikuwa nimesahau simu.
Ndiyo baba.
Asante kwa kunikumbusha. Sasa mimi naenda kazini.
Sawa mume wangu, nikutakie safari njema na kazi njema pia.
Aya, asante, ubaki pia salama.
Sawa baba. Mimi mke wako sina haraka na hivyo vitu, maana vinatafutwa. Sawa. Alafu unatakiwa kujua kwenye kutafuta kuna kupata na kukosa. Huenda leo umekosa, amini siku nyingine utapata.
Kaka za saizi.
Salama.
Dada samahani,
Bila samahani.
kuna kitu naomba nikuulize.
Hamna shida, karibu.
Asante. Dada, hivi mimi na wewe tushawahi labda kufahamiana au labda tushawahi kuonana sehemu yoyote?
Mimi nawe hapana.
Bana, usikatae, kwa sababu yani akili yangu inavyoniambia ni wewe kabisa, sababu hata muonekano wako, ongea yako, urefu wa kimo chako ni wewe kabisa.
Blaza. Samahani. Wewe ni nani?
Basi samahani, mimi hapa nilikuwa napita pale barabarani.
Ndio.
Sasa nikamuona dada yule hapa. Sasa akili yangu ikawa inaniambia kwamba mimi naye labda tushawahi kukutana au kuonana sehemu yoyote. Sasa ikabidi hapa nije niweze kumuuliza nifahamu kama kile akili yangu inachoniambia ni kweli.
No. Mke wangu, unafahamu wewe?
Be. Aka, hata simfahamu.
Haumfahamu?
Ndiyo.
Kaka, wewe ndio umekosea. Huyu mimi ni mke wangu. Sasa nashangaa unapotoa sifa, sijui mazungumzo yake, sijui muonekano wake, na kushangaa.
Hapana, kwa sababu gani? Mimi sio mjinga wala sio mwendawazimu. Yaani ni yeye kabisa anavyoonekana, umeona.
Oh, ni yeye kabisa. Oh, sawa. Wewe umesema umemfananisha, lakini tumemuuliza mke wangu akasema hakutambui, si ndio? Sasa nilikuwa nakuomba Na kiustaarabu tu kwa wema, kwa naomba uondoke. Huyu ni mke wangu wa ndoa. Kwa mimi naona kama vile tu umekosea. Uko sawa lakini?
Mimi niko sawa kwa sababu yani akili yangu inaniambia kabisa ni tushai kukutana.
Oh, basi huenda sio yeye, mimi nilikuwa nakuomba tu uondoke.
Simu. Basi sawa, samahani.
Na sawa, hamna shida.
Samahani.
Unaelekea wapi sasa?
Nilikuwa naelekea hivi.
Ah, huko njia hamna, njia iko huku.
Sawa, samahani kaka, samahani.
Ah, sawa, hamna shida.
Haya, bye.
Ah, kila la heri.
Bye kaka.
Ah, mke wangu, inabidi uwe makini na watu wa aina hiyo.
Be. Lakini mume wangu mimi huyu simjui, ndo nimemwona hapa leo.
Okay, sawa, hamna shida. Kuwa makini, mimi naondoka.
Sawa mume wangu.
Ndugu yangu.
Karibu.
Yaani bwana ndugu yangu, yani wewe asubuhi tu chooni. Maana wewe mwanangu mambo masuala ya chooni uko vizuri. Na kama unakula sana.
Kawaida tu, karibu.
Asante. Sema ndugu yangu. Yaani bwana mimi nimekuja hapa ndugu yako ni na kipengele. Alafu kipengele nilicho nacho. Yaani ndugu yangu mimi kuna vitu, kuna ndoto zinanisumbua.
Hebu subiri kwanza, subiri. Wewe ni nani kwanza?
Ndugu yangu sikia. Acha masiara bwana, sawa? Acha masiara. Tusianze kufika huko mara sijui unijui. Najua mwanangu kwa utani uko vizuri, sawa. Issue ambayo nilikuja kuambia mimi nataka unishauri kitu kimoja. Mimi kuna ndoto inanisumbua. Alafu na mbaya zaidi katika hizi ndoto, yani watu nao waota nakutana nao. Sasa hapa hata sielewi yani
Unajua kuna kipindi fulani hapa serikali ya Tanzania imepigana sana kuzuia matumizi ya bangi. Nilikuwa nahisi labda wanawaonea vijana kwamba wawaache watumie kwa sababu ni starehe kama starehe zingine. Lakini hapa sasa nimeanza kuona madhara ya bangi. Yani kwa staili hii nimeanza kuona madhara ya bangi. Hivi ndugu yangu wewe umefikia hatua hii, unakuja kwa mtu, unakuta anaendelea na mishe zake, unafika unaanza kuingiza mada zako. Hatufahamiani, hatujawahi kuonana. Yani ndo mara yangu ya kwanza mimi kukuona unaniingizia habari za maisha yako. Mimi yananihusu nini?
Ndugu yangu bwana, tusifike huko bwana. Mimi nimekuja hapa na shida moja, yani na shida moja. Serious, naomba acha masiara. Sipo katika masiara kabisa.
Hata mimi sipo kwenye masiara.
Ina maana rafiki yangu, ina maana leo hii unijui
Sio kukujua tu.
au nifahamu?
Sijawahi kukuona kabisa katika maisha yangu. Yaani leo haki ya Mungu na hapa ndo mara yangu ya kwanza kuiona sura yako. Sasa mimi nashangaa kuona unaniingizia mada zako wakati yani unanisalimia kana kwamba unanijua siku nyingi. Yani nini shida?
Kwa ndugu yangu ina maana unifahamu, Martin umjui, Martin umjui.
Martin. Sijawahi kuwa na rafiki anaitwa Martin. Pole sana.
Da mwanangu, nauliza unijui tena unifahamu?
Sikufahamu ndugu yangu. Kabisa ni mimi sasa kwa nini kukatae kama nakufahamu? Yaani ndo mara yangu ya kwanza mimi kukuona. Na ndio maana mimi nimeshangaa unafika unanitania kana kwamba tunafahamiana. Sikujui ndugu yangu.
Sah. Basi poa mwanangu, haina noma, fresh, fresh. Sasa unifahamu fresh. Mimi naenda mwanangu. Sasa unifahamu, mimi naenda fresh. Ndugu yangu unijui leo, unijui.
Nenda tu ndugu yangu.
Fresh, haina noma.
Hai vijana wanavuta bangi nafika hatua hii. Sasa mimi Martin ni wapi na wapi? Alafu sasa anafika direct anasimulia ndoto. Sasa mimi wapi na wapi?
Nihurumie, nihurumie.
Hapa naona kabisa nimeanza kuchanganyikiwa. Lakini inakuwaje yule binti niliyemuona kwenye ndoto halafu nakuja kumuona live, lakini hata kunijua hanijui. Si. Alafu Ajabu, hata rafiki yangu wa pekee kabisa naye amenikataa, anadai hanijui. Hapa lazima kuna kitu, hapa sio bure. Nadhani sasa niende kwenye mganga niliyemuota kwenye ndoto, na kama nikienda nikimkuta kama ni yeye, nadhani anaweza akanielezea maana ya haya yote yanayoendelea. Itabidi niende, hamna namna. Lakini mbona kwenye ndoto kabisa niliona kabisa ni hapa. Si hapa ndo nilikuja kabisa nikamkuta mganga, au nimechanganya? Sasa mbona maeneo yote ni haya, miti, kila kitu. Yaani mwake anachokiota naona ni cha tofauti. Hamna, ni hapa hapa. Dadai, samahani, naomba nikuulize kitu kimoja, labda kama unaweza kuwa ni mwenyeji maeneo haya. Kuna mtaalamu alikuwepo maeneo haya. Siku ya kwanza nilikuja nilimkuta, siku ya pili nikarudi nikamkuta. Leo siku ya tatu leo nimerudi sijamkuta. Sasa labda unawezekana, labda unajua labda wapi kahamia, unielekeze niende. Kwa dada naongea mwenyewe. Dada please naomba unijibu basi. Au kama vipi basi geuka basi hata tuongee tukiwa tunaonana, unjue hata mimi ni nani. Dada, sio vizuri hivyo. Wa dada. Wewe nani?
Mume wangu shida nini?
Usiniguse, usiniguse, usiniguse. Kwani wewe nani? Wewe nani?
Mume wangu. Leo unaniuliza mimi nani kweli jamani?
Lazima nikuulize kwa sababu mnanichanganya, mnanichanganya. Mara naota kwenye ndoto, mara naona live, yani sielewi, sielewi.
Mume wangu, mwaka wa 4 huu sasa tunaishi pamoja. Leo hii unaniuliza mimi nani kweli mume wangu?
Miaka minne, miaka minne. Miaka minne wapi? Saa ngapi? Mimi sina mke, mimi sina mke.
Sasa mume wangu mimi
Nakuomba, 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 nakuomba. Usiniguse, nakuomba usiniguse.
Sasa mume wangu umekutwa na nini jamani?
Nakuomba.
Nisikugusa wakati wewe mume wangu jamani.
Hapana, mnanichanganya, anazidi kuchanganyikiwa, mnanichanganya, mnanichanganya, mnanichanganya.
Pole mume wangu.
Wewe.
Umeingiaje humu ndani?
Lakini bro, kuna siku mtakuja kulia kilio kibaya, kwa sababu huu mtindo wa kuwa mnaacha milango wazi, haki ya Mungu mtakuja kufanyiwa kitu kibaya, hamtoamini.
Sikia, acha maneno mengi. Wewe ni nani? Na umeingiaje humu ndani? Umefuata nini? Na umekuta mlango umefungwa, unapata mamlaka gani ya kuingia kwenye nyumba ya mtu bila kufunguliwa, bila kukaribishwa?
Asa bro, mimi nimegonga mara ya kwanza, nikagonga mara ya pili, mara ya tatu nasukuma tu hivi mlango unaserereka wenyewe. Sasa mimi labda kosa langu hapo liko wapi la mimi kuingia humu ndani?
Kosa lako ni kwamba umegonga mara ya kwanza hujafunguliwa, mara ya pili hujafunguliwa. Kwa nini unaingia kwenye nyumba ya mtu bila kukaribishwa?
Hapa si nyumbani kabisa, naweza kuingia muda wote napojisikia.
Humu ni kwako, mimi ni rafiki yako, mimi ni bro wako, mimi na ndugu na wewe. Sikia ndugu yangu, msinichanganye. Msinichanganye. Wa tulia basi, tulia. Unasikia? Cha kwanza mimi nimelala huku ndani. Hapo mimi.
Shem.
Sikia, acha umbea, sikia nikwambie, sawa? Humu ndani mimi nimelala mwenyewe. Naamka nakutana na mwanamke, yani sielewi, sijui naota, sijui nafanya nini. Alafu mbaya zaidi nilikuja kwako, ukanikataa ukasema mimi unijui. Leo hii unaniambia mimi ni rafiki yako, mimi ni bro wako. Sikia ndugu yangu, sitaki mazoea.
Mimi
Sitaki mazoea.
Ola Shem. Kwema. Sasa unasikia kabisa anasema sio kwema.
Haya kuhusu mpumbavu nini? Sikia nikwambie, naomba uondoke. Naomba uondoke. Wewe tulia, sikia tulia. Wewe nitakukata banzi. Tulia. Ngoja sasa mlango ni ufunge.
Bro,
Sikia mwanangu, mimi sio bro wako, sina mazoea na wewe. Naomba uondoke.
mimi leo hii mimi
Wewe naomba uondoke, unanijua? Babu, sitaki mazoea, naomba uondoke.
Shem. Shem kwema.
Afu utanizoea. Wewe babu. Wewe sogea mwanangu.
Shem. Mungu Baba, Shem.
Wewe sogea. Wewe sio wewe. Haiwezekani mnichanganye. Haiwezekani mnichanganye. Oa mwanangu, nikitoka huko nje.
Ndugu yangu tumefikia kwa ndugu yangu.
Na wewe utanieleza.
Mume wangu. Kwa hiyo mume wangu, hizi ndoto ndo bado zinakusumbua hivyo? Nimesimama muda mrefu sana hapo na kuangalia. Yaani hauko sawa kabisa. Hapa kuna mwili tu, akili haiko hapa. Ni ndoto tu mume wangu au kuna lingine?
Da. Yaani kitu ambacho labda ukijui, yaani mpaka sasa hivi bado sielewi kwamba nipo kwenye ndoto au tayari nisharudi kwenye maisha yangu halisi. Maana kila nikitafakari jibu sipati. Yaani mara mara naota na kuua, lakini hapo hapo nikija kushtuka tena na labda nadhani nipo kwenye maisha yangu halisi, na kukuta kumbe una mwanaume mwingine, una maisha yako. Naamua kukufuata kiustaarabu na kuuliza labda tushie kuonana, tushie kujuana, lakini mbaya zaidi ukawa unijui, unifahamu. Na kingine mume wako anaamua kunifukuza. Lakini tena kinachoniumiza zaidi tena nakuja kutafakari, kumbe bado nakuwa tena ndani tena ya ndoto. Nani rafiki yangu hapo nani Udelki, namfuata naye rafiki yangu wa siku nyingi, tunapanga mipango mingi, tunaongea vitu vingi, lakini mbaya zaidi naye akawa tena hanijui, hanifahamu. Na bado tena hapo hapo sijui tena nipo nakuwa tena ndani tena ya ndoto, nakutana na mdada wapi huko polini, namuuliza ni kuna mtu namtafuta, ile kumgusa nikapigwa shoti ya ajabu, shoti ya ajabu. Yaani nakuja tena kuzinduka, najikuta nipo na yeye tena kitandani, wakati ile hali nililala peke yangu.
Yaani bado najiuliza kwamba nipo kwenye ndoto au tayari nisharudi kwenye maisha yangu halisi. Yaani bado nachanganyikiwa. Na wala sio kwamba nakukataa. Sio kwamba nakukataa, sawa wewe ni mke wangu. Umeona, kwa hiyo tulionielezea wewe ni mke wangu. Lakini tu bado vitu vinanichanganya. Wale wote unawaona kwenye ndoto mara wananijua tena bado tena hawanijui. Yaani najiuliza ni ndoto au ni maisha yangu halisi? Hapo nashindwa kuelewa maana, yani sijui hii ndoto nahisi ni ndoto ya ajabu ambayo hata kama ingekuwa ni wewe kweli hapo akili yako ingekuwa sawa.
Hapana. Lakini mume wangu, lakini hizo ni ndoto. Wanaweza wakawa na kukataa kwenye ndoto, lakini kwenye maisha halisia ni kweli. Ona juzi ulichokifanya. Deriki amekuja hapa, umemfukuza, umemkataa, umjui.
Mimi sio kwamba labda eti nimemfukuza simjui. Nakumbuka mimi nilipoenda kwake na alinikataa akasema hanijui. Sasa ndio maana siri kwamba bado ninaota au labda yani au nisharudi kwenye maisha yangu halisi. Yani hizi ndoto jamani zinanichanganya.
Hizo ni ndoto mume wangu. Ukiendelea kuchanganya ndoto na maisha halisi, utagombana na watu. Alafu mume wangu, mimi nina wazo. Haya mambo yote yanayotokea, mara maisha magumu, mara mandoto ya ajabu ajabu, kwa sababu hatujapata baraka za wazazi. Mimi nilikuwa naomba mume wangu, twende nyumbani kwetu kawaone wazazi waweze kutubariki. Sawa
Sawa, hilo jambo uliloliongea sio baya. Umeona? Kwa sababu wazo ulilotoa ni zuri, hasa mke wangu. Wewe unasema kwamba twende kwenu kwa wazazi, ile hali unajua kabisa maisha tunayoyaishi. Ukizingatia kabisa maisha yangu yenyewe ni ya shida, maisha yetu yenyewe ni ya shida, kula kwenyewe ni changamoto. Yaani kuna muda hata mwenye nyumba pia namkimbia kwa sababu ya matatizo. Kwenu mtaendaje? Na ukizingatia pia unapoenda kuna mwanamke kuna utaratibu wa kufuata, nitakuwa tena kishika uchumba, sina chochote. Mimi kwenu sitaenda kuaibika, sitaenda kufukuzwa kwenu huko.
mume wangu, kuhusu hizo usijali, sawa? Cha muhimu hapa kinachotakiwa ni kwenda nyumbani. Nyumbani angalau wakakujue tu. Wakishakujua haya mambo mengine mume wangu yanakuja. Sawa
Sawa. Sasa tutaenda huko kwenu, haya kuhusu nauli tutafanyaje? Maana sina chochote. Au tutaenda tutatumiwa njia gani kwenda? Maana kama unavyoona maisha yetu sina chochote mke wangu.
mume wangu, kuhusu swala la nauli sio shida. Mimi nilikuwa nadunduliza dunduliza vihela vyangu natunza. Kwa hivyo tutafanya kama nauli na tutachukua vizawadi wapelekea ndugu zangu mume wangu, sawa? Hilo usijali. Cha muhimu tu tufike kwa wazazi, watutie baraka, wajue naishi wapi, naishi na nani. Huenda hii mikosi sijui mikelele kelele, maisha magumu yataisha. Sawa baba?
Da. Sawa basi, kitu ambacho mimi nikuombe, si unajua kabisa sina kitu na kutegemea wewe. So baadaye unaanza kunifika huko unaanza kuninyanyapaa.
Hapana.
Afu na kitu kingine nina kanguo kangu sijakavaa siku nyingi. Kwa hiyo nahisi nitakavaa siku ya kwenda ukweni, nahisi nitawaka kinoma. Ila sasa ndio hivyo. Sasa unajua unaweza kapendeza lakini wakasema mwanaume maskini.
Usijali mume wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Lakini mume wangu, usiwe na mandoto tena, usiwaze ndoto sana, sawa? Au ni mandoto tu ndo yanakusumbua. Mimi ni mke wako, tunapendana sana. Sawa mume wangu? Usiwaze kuhusu ndoto, sawa?
Da, sawa nimekuelewa.
Njoo nikumbatie.
Katika kitu ninachopenda ni kukumbatiwa.
Nihurumie, ya dunia ni mengi, moyo unashindwa kupambana.
Bwana bibi, ngoja kwanza, mimi sielewi. Huku hivi huku ni wapi?
Uelewi nini?
Huku si ziwani kabisa huku.
Ziwani? Huku mimi nyumbani kwetu sio ziwani.
Sasa unasema kwenu, basi tunanitegemea tutakuta labda taboti, mtumbwi au ngalawa. Ili tufanyaje? Tupande twende, naona kabisa kweupe. Sasa huku tunaenda nini?
Tulia kwanza.
Au ngoja bibi, au bibi labda kama ilikuwa unataka uje tuogelee ungeniambia basi nikapiga ule unyama wangu ule wa kuogelea nikaja tukaogelea. Sasa bibi mimi naoga na suti kweli?
Bibi, sikiliza mume wangu, sawa? Wewe tumetoka nyumbani, tumeelewana tunaenda nyumbani kwetu. Nakupeleka nyumbani. Hapa ndo nyumbani, ndo tunaelekea nyumbani.
Ah wewe, mimi sio mjinga.
Kwa hiyo relax.
Huku ni kwenu. Huku ni kwenu ni ziwani.
Nyumbani hapa. Wewe unaona ni ziwani lakini
Nyumbani hapa njia iko wapi? Njia iko wapi? Miti iko wapi? Nyumba ziko wapi? Naona tu miti na maji, nyumba ziko wapi?
baby, si tumetoka nyumbani tunaelewana tunaenda nyumbani. Kwa hiyo baby tulia na huko ndo nyumbani, sawa? Si unanipenda mimi mume wangu?
Ndio.
Na ulisema tutakuwa wote. Sasa.
Sasa sawa, tunaenda kwenu. Boti iko wapi? Mtumbwi uko wapi? Tuende ukanyaga maji.
Baby wewe shida yako boti. Shida yako boti. Si unakumbuka nyumbani nilikwambia nauli ninayo mimi baby.
Sasa na tunaenda kwa miguu au?
Ah, wewe subiri, nauli mimi ndo si mimi ndo mtoa nauli. Usijali, twende mume wangu.
Kwa hapa kuna njia?
Ndio ipo, sio njia tu, kuna lori linatupeleka. Sawa basi.
Ah wewe, lori ziwani hamna, hamna, hamna.
Baby tuwe.
Asante Yesu.
Mungu. Oh, Yesu wangu.
Relax, relax.
Asante Mungu.
Relax shemeji, tulia, tulia shemeji.
Mungu. Oh, Yesu. Asante.
Asante Mungu.
Mungu wangu.
Shemeji. Shemeji.
Mungu.
Nipo hapa.
Tulia Mungu.
Tulia, upo nyumbani, relax. Relax, upo nyumbani, utasikia raha.
Tulia Mungu. Tulia. Sasa labda niletee maji ya kunywa.
Subiri, subiri, subiri mama. Subiri mama.
Oh, Mungu wangu.
Nipo wapi hapo?
Asante Yesu.
Tulia, upo nyumbani, relax kidogo, upo nyumbani, tulia, utasikia raha.
Hey, Yesu wangu. Asante Mungu.
Asante Yesu.
Oh, Yesu.
Asante Yesu. Tulia, tulia shemeji. Asante Yesu. Asante Yesu.
Oh, Mungu wangu. Asante Mungu wangu.
Asante Yesu.
Asante.
Kijana, upo katika hali ya hatari sana. Una vita kubwa mno. Usipokuwa makini, utayapoteza maisha yako haraka sana. Shetani anatumia kila mbinu kuhakikisha anaharibu maisha ya watu wa Mungu. Hizo ndoto zote ulizokuwa ukiziota ilikuwa ni mbinu ya Ibilisi kukuchukua wewe. Usingeweza kujitetea bila nguvu ya Mungu kuhusika. Naomba nikushauri kitu. Hakikisha unamshika sana Mungu na kumtumikia kwa bidii. Hudhuria ibada, wewe pamoja na mama na kijana wenu hapo. Na hiyo ndiyo itakuwa njia rahisi ya kuifanya hii nyumba iwe na amani. Ni hicho tu ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Asante. Asante.
Sana mchungaji.
Asante. Mungu awatangulie sana. Mungu awatangulie sana. Asante sana. Asante sana.
Mchungaji, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati mimi pamoja na mke wangu, maana tunashukuru bila Mungu kupitia wewe na imani hata siku ya leo nisingeweza kuiona.
Amen. Mungu mkubwa.
Umeona? La pia tupende sana kukuomba kwamba yote uliyoyafanya Mungu atakulipa na maagizo yako yote tutayafuata.
Mungu ni mwema.
Mimi pamoja na shemeji yangu hapa tutahudhuria kanisani na pia tutafanya ibada.
Mungu ni mwema. Karibuni sana kanisani.
Da, tunashukuru sana mchungaji.
Karibuni sana.
Nashukuru sana mimi na mke wangu. Nadhani hataimba na kwaya.
Karibu sana mama kanisani.
Asante mchungaji.
Karibu sana kanisani.
Asante.
Kwa hiyo mchungaji, sisi tunashukuru sana. Mimi pamoja.
Aya, karibuni sana.
Amina.
Karibuni sana kanisani.
Amina.
Wewe. Wewe umeingiaje humu ndani?
Bro, mimi nakuapia kwa staili yenu ya kuacha.
Au unajikuta chizi au sio? Action. Unaumia? Umeumia? Wewe. Wewe umeingiaje humu ndani?
Lakini bro, kuna siku mtakuja kulia kilio kibaya kwa sababu huu mtindo wa kuwa mnaacha milango wazi, haki ya Mungu mtakuja kufanyiwa kitu kibaya, hamtoamini.
Sikia, acha maneno mengi. Wewe kwanza ni nani? Na umeingiaje humu ndani? Na humu umekuja kufuata nini?
Sasa mimi nimegonga mara ya kwanza, nikagonga mara ya pili, mara ya tatu nikasukuma mlango, nikaona unaitika wenyewe. Sasa mimi kosa langu la kuingia humu ndani liko wapi?
Sawa, umegonga mara ya kwanza, hujafunguliwa. Mara ya pili umegonga, hujafunguliwa. Unapata wapi mamlaka ya kuingia ndani ile hali hujafunguliwa na hujakamilishwa?
Sasa
Wewe tulia basi na wewe. Tulia. Sikia nikwambie. Tulia.
bro.
Ngoja nikufungie. Sikia nikwambie. Ona mnanichanganya, yaani mnanichanganya. Na sielewi kama naota, na sielewi kama nafanyaje. Sikia, mimi nimelala humu ndani. Nimelala mwenyewe, sijai kuoa, sijai kufanya nini. Lakini nashangaa nakutana na mwanamke kitandani humu ndani. Na huyu mwanamke atanieleza kwamba naota au ni kweli.
Mbona Shem.
Sikia, tulia. Tulia. Acha umbea.
Sasa huyu si mke wako huyu bro? Huyu si mke wako huyu?
Unakaa mimi na mke, mimi na mke, mimi na mke.
Sasa wewe Shem.
Mimi na mke.
Kwema. Huyu
Oh, tulia basi leo. Nitakuzaba mabanzi leo humu ndani. Sikia, na utanieleza kwamba nani?
una.
Sikia. Kaa hapo basi mwanangu, acha umbea. Sikia nikwambie, unanichanganya. Juzi nimekuja kwako, umenikataa mimi ni nani, umeona? Na sielewi kama ni ndoto au ni nini. Kuona cha kuomba ndugu yangu uondoke.
Mimi hapa kukukataa wewe.
Ondoka, mimi wewe unajua mimi ndugu yako, mimi ndugu yako. Mimi ndugu yako.
Sasa mimi ndugu yangu nimebidi nije hapa nikuangalie kwa sababu wiki tatu sikuoni kwangu.
Mimi ndugu yako. Mimi
Sasa mimi wewe ni ndugu yangu, kwa nini nisije kukuona nione labda kinachokusumbua ni nini? Afu nakuta umemfungia Shem gate.
bwana, mimi sikujui. Mimi sikujui, sijai kukuona. Naomba uondoke bwana. Naomba uondoke. Unaleta mikosi mwanangu. Nyie ndio mnaoleta mikosi humu ndani. Naomba oh, sikia shemwa nini?
Shem.
Oh, subiria hapo nikufungulie.
Haya, nafungua mwenyewe baba, nafungua mwenyewe.
Oh, nenda bwana. Nenda bwana. Oh, mnanichanganya, sijui naota, sijui nafanyaje. Tena ndio watanielezea kwamba mimi ni nani. Oh, wewe.
Ah, nyie acheni basi.
Sasa tutafuta kweli kwa
Eti nyamaza, eti life is bad life.
Blade.
life is bad, sema kwamba life is bad, bad baadaye hiyo bado pesa.
Action.
Mume wangu. Kwa hiyo mume wangu, hizi ndoto ndo bado zinakusumbua hivi? Nimesimama muda mrefu sana hapo na kuangalia. Yaani hauko sawa kabisa. Hapa kuna mwili tu, akili haiko hapa. Ni ndoto tu mume wangu au kuna lingine?
Yaani kuna vitu yaani bado vinanichanganya, yani sielewi bado. Yaani sielewi kama bado nipo kwenye ndoto au ndo tayari nisharudi kwenye maisha yangu halisi. Kwa maana ngoja nikuelezee, yaani hata kama ingekuwa ni wewe basi ungejua ungefanyaje. Maana naota kwamba ulikuwa mke wangu, then nikataka kukuua kwa tamaa za mali. Na mbaya zaidi hayo maelekezo nimepewa na mganga. Alafu yani hapo hapo baadaye nakuja na kushtuka na kukuta wewe una mwanaume mwingine. Umeona? Yaani una maisha yako. Nikafika pale nikakuuliza kwamba labda tunafahamiana, tushii kuonana. Ukawa ufanyaje? Ukawa unijui. Na basi tena mume wako naye akanifukuza, umeona? Akanifukuza. Ila sio kama nakukataa, ila tunajaribu tu kukuelezea tu upate tu hali halisi. Alafu na mbaya zaidi Nikaamua kurudi kwa mganga. Mganga naye sijamkuta. Mimi nakutana na poli tu. Alafu kule kule polini nikakutana na mdada. Yule mdada yule namuuliza, naenda kumgusa. Nilipigwa shoti ya ajabu, sijawahi kukutana na hiyo shoti. Ile shoti nakuja kupigwa, kuja kuzinduka. Na kukuta tena wewe upo tena kitandani pembeni yangu. Hivi kuna kitu kingine. Yule rafiki yangu alikuja juzi nani, Derek. Muona naye nilienda napo kwake. Akaa nijui. Anifahamu na ni rafiki yangu miaka mingi. Muona tunapanga mipango mingi. Lakini hata kama ingekuwa ni wewe, wewe akili yako ingekuwa sawa?
Pause. Ni sawa, lakini si ni ndoto. Unasikia? Yaani hapa wewe muhakikishie kwamba mshatoka kusema sawa mume wangu, lakini si ni ndoto.
After shot.
Ina maana hata hao ambao wanasema walikuwa hawakujui ni kwenye ndoto. Sasa hivi Derek amekuja juzi hapa anakufahamu, wewe unamkataa. Wakati hayo yote unayoyasema umeyaona kwenye ndoto. Yaani muhamishe huyu aonekane, si ndio hivyo?
After shot.
After shot action.
Nimpe kodi.
Mpe kodi mwishoni mwishoni hapo.
Unafikiri hata kama ingekuwa ni wewe, akili yako ingekuwa sawa kweli?
Hapana. Lakini mume wangu, lakini hizo ni ndoto. Sawa, unaota kwenye ndoto, lakini kwenye maisha ya halisia sio.
After shot, after shot. Sawa, wanakukataa wakujui kwenye ndoto, lakini kwenye maisha ya uhalisia sivyo. Derek si amekuja hapa jana au juzi, juzi, tumia juzi. Derek si amekuja hapa juzi. Si alikuwa anakufahamu na shangaa wewe unamkataa, unamfukuza. Twende after shot.
Sawa. After shot.
Rudi pose lenyewe. Mkiwa mnapewa pose, mwe mnabaki kama mlivyo, msibadilike. Serious, rudia hiyo, sawa mume wangu. Lakini si ni ndoto. Serious, action.
Sawa mume wangu, lakini si ni ndoto. Wanaweza wakawa na kukataa kwenye ndoto, lakini kwenye maisha ya halisia ni kweli. Ona juzi ulichokifanya. Derek amekuja hapa, umemfukuza, umemkataa, umjui.
Mimi sio kwamba labda eti ninafukuza simjui. Nakumbuka mimi nilipoenda kwake na alinikataa akasema hanijui. Sasa ndio maana sielewi kwamba bado ninaota au labda yani au nisharudi kwenye maisha yangu halisi. Yani hizi ndoto jamani zinanichanganya yani.
Hiyo ni ndoto mume wangu. Na ukiendelea kuwa unachanganya ndoto na maisha ya halisia, utagombana na wenzio.
Pause, pause. Na ukiendelea kuwa hizo ni ndoto mume wangu. Halisia sio asili.
Halisia.
Maisha halisi.
Maisha halisi.
Ehe, rudia hapo. Hizo ni ndoto mume wangu. Twende serious action.
Hizo ni ndoto mume wangu. Na ukiendelea kuchanganya ndoto na maisha asili, halisi.
Halisi.
Asili.
Halisi.
Hapo kalikuwa
Halisi.
Halisi.
kanapenda mambo ya asili asili.
Halisi.
Halisi sio asili. Halisi. Twende, twende, twende.
Halisi.
Hizo ni ndoto mume wangu. Rudi pose uliokuwa ehe hapo. Serious action.
Hizo ni ndoto mume wangu. Ukiendelea kuchanganya ndoto na maisha halisi, utajikuta unagombana na watu. Sawa baba?
Sawa, lakini au labda
Pause.
Pause, mambo pause.
Unataka kuongeaje? Unataka kuongeaje?
kwa sababu nilikuwa nataka nimrudishe kwenye key kwamba au labda ni kulingana na maisha tunayoyaishi ili yeye ndo
Sasa hiyo ndio anatakiwa kuingizia hilo wazo. Utagombana na watu, si ndio hivyo? Utagombana na watu. Umemaliza, utagombana na watu. Halafu unganisha hapo hapo. Haya, unasikia? Ongea neno utagombana na watu. Halafu
Nina wazo mume wangu.
mimi ninawazo. Mimi nahisi haya maisha magumu tunayoyaishi ni kulingana na kwamba labda hatujapata baraka za wazazi.
Ndio swali sawa.
Serious. Serious, rudi pose lako Mgiriki. Serious. Action.
Utagombana na watu. Alafu mume wangu, mimi nina wazo. Haya mambo yote yanayotokea, mara maisha magumu, mara mandoto ya ajabu ajabu, kwa sababu hatujapata baraka za wazazi. Mimi nilikuwa naomba mume wangu, twende nyumbani kwetu kawaone wazazi waweze kutubariki. Sawa?
sawa, jambo tunaongea ni zuri, lakini tutaendaje kwenu? Na mwenyewe unaelewa kabisa maisha tunayoishi humu ndani. Kule Yenyewe ya shida, maisha yenyewe changamoto, mpaka kuna muda tunamkimbia baba mwenye nyumba kwa sababu ya kukosa tu kodi. Huko kwenu tutaendaje? Na pia kama unavyojua taratibu za kufuata watu kwao, inabidi hata na chochote mkononi, kishika uchumba, mimi nitawapa nini jamani ndugu zangu? Au si ndio kwenda kufukuzwa kwenu huko?
Pause. Mume wangu, hayo sio ya muhimu sana kwa sasa hivi. Lengo ni twende wakufahamu, wajue mimi mtoto wao naishi wapi, naishi kwa nani, si ndio hivyo? Lakini pia watubariki tuweze kuishi angalau maisha ya uhalali, yani ambayo twende tuko sawa. Serious action, mwambie action.
Mume wangu, kuhusu hayo usijali, sio ya muhimu sana. Cha muhimu sasa hivi.
Pause. Hivi si alimsogelea hapa?
Nilimsogea nikavuta mkono huu.
Si ndio hiyo tunataka hiyo, weka mkono.
Sawa, ndo tunaitaka hiyo.
Tunataka hiyo after shot.
Anzia hapo after shot. After shot akimaliza kuongea hana kitu unasema unasogea.
Simenichanganya.
Yaani guna kidogo alafu unasogea unasema mume wangu.
Mume wangu anajua kizake.
Si ndio hivyo?
After shot.
Serious after shot. Action.
Mume wangu, kuhusu hizo usijali, sawa? Cha muhimu hapa kinachotakiwa ni kwenda nyumbani. Nyumbani angalau wakakujue tu. Ukishakujua haya mambo mengine mume wangu yanakuja. Sawa?
Sasa sawa, sijakataa kwenda kwenu. Sasa ukizingatia hata masuala ya nauli, tutafanyaje kwenda chochote? Ni tutafikaje kwenu sasa? Au tutaenda kwa kutumia kitu gani?
Mume wangu, kuhusu swala la nauli sio shida. Mimi nilikuwa nadunduliza dunduliza vihela vyangu natunza. Kwa hivyo tutafanya kama nauli na tutachukua vizawadi wapelekea ndugu zangu mume wangu, sawa? Hilo usijali. Cha muhimu tu tufike kwa wazazi, watutie baraka, wajue naishi wapi, naishi na nani. Huenda hii mikosi sijui mikelele kelele, maisha magumu yataisha. Sawa baba?
Da. Sawa, hapo sawa nimekuelewa, lakini si unajua mimi sina kitu. Kwa hiyo usije ukananilii ukanifika huko mbele huko ukanikataa, unaelewa pia nina kanguo kangu kule, yani kasuti kangu sijawahi kukavaa. Kwa hiyo nahisi siku hiyo nitakavaa kwa ajili ya kwenda ukweni. Unaelewa?
Usijali mume wangu. Nakupenda.
Da, nakupenda pia mke wangu.
Pause. Nakupenda, nakupenda pia mke wangu. Haya basi sahau kuhusu hayo mandoto. Yaani hiyo sahau ilikuwa, yaani mpoteze poteze.
Unampoza poza na mahaba mahaba mahaba.
Sahau kuhusu hayo mandoto. Yaani hizo ni ndoto, hamna ukweli wowote. Mimi ni mkeo na nini hivyo, yani mpoze poze. Rudia neno nakupenda pia.
After shot.
Serious, mwambie nakupenda. Huyu aseme nakupenda pia. Serious action. Nakupenda mwanaume. Serious action.
Sema nakupenda mume wangu.
Huu wewe ndio unasema nakupenda.
After shot, after shot, after shot. Wa. Watu soke kwa bana. Wa after shot, okay, sawa.
Aliyesema mume.
Eti na goti na
Twende twende twende. Serious.
After shot, after shot, after shot. Iko.
After shot, twende serious. Action.
Nakupenda pia mke wangu.
Wewe ndio unasema nakupenda, wewe anasema nakupenda pia.
Kupenda mke wangu, kupenda pia mume wangu. Aya, after shot, after shot, after shot.
Serious, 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 serious. Action.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Da. Lazima nikumbatie.
No, yani nyewe mnaharibu. Nakupenda, nakupenda pia mume wangu.
Hivi hayo mandoto mume wangu achana nayo.
Acha isiwe.
Yaani usiwaze kabisa.
Nakupenda pia mume wangu. Haya basi, nakupenda pia mume wangu. Haya, yani unaliunganisha nakupenda pia mume wangu. Haya basi acha kuwaza hayo mandoto. Hizo ni ndoto tu, mimi ni mkeo, tunapendana.
Ndio mnaenda kwenye mahaba mahaba nini, mkumbatie mume wangu.
Unaona?
Si mna after shot.
Alafu unalivuta, unalikumbatia. Serious. Action.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu. Lakini mume wangu, usiwe na mandoto tena, usiwaze ndoto sana, sawa? Au ni mandoto tu ndo yanakusumbua. Mimi ni mke wako, tunapendana sana. Sawa mume wangu? Usiwaze kuhusu ndoto, sawa?
Da, sawa nimekuelewa.
Njoo nikumbatie.
Da. Katika kitu ninachopenda ni kukumbatiwa.
Penda mume wangu.
Hapo pia.
Action.
Mchungaji, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati mimi pamoja na mke wangu.
Amen.
Maana tunashukuru bila Mungu kupitia wewe Imani hata siku ya leo nisingeweza kuiona.
Mungu mkubwa.
Unaona, la pia tupende sana kukuomba kwamba yote uliyoyafanya Mungu atakulipa, na maagizo yako yote tutayafuata.
Mungu ni mwema.
Mimi pamoja na shemeji yangu hapa tutahudhuria kanisani na pia tutafanya ibada.
Mungu ni mwema. Karibuni sana kanisani.
Da, tunashukuru sana mchungaji.
Karibuni sana.
Nashukuru sana mimi na mke wangu, nadhani hataimba na kwaya na sauti nzuri.
Aya, karibuni, karibuni sana mama.
Kwa hiyo mchungaji, sisi tunashukuru sana. Mimi pamoja.
Aya, karibuni sana.
Amina.
Karibuni sana kanisani.
Amina. Mchungaji, samani, umesema kanisa lako linaitwaje?